Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Tunamshukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa neema tena hii na wakati tena huu mwingine wa kuwa live tena baada ya siku mbili tatu, kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu sikufanikiwa kuingia live. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tumshukuru Mungu kabla sijaendelea. Mungu wangu na Baba yangu Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho. Wewe ambaye ndiye niko ambaye niko. Mungu wetu na Baba yetu, wewe uliyetuumba ukatufia msalabani, ukatununua kwa neema kwa damu yako ya thamani, ukatuhesabia haki, Mungu mfalme, katika ufalme wako. Lakini Mungu wetu na Baba yetu ukatupa maelekezo, ukatufundisha na namna ya kuishi. Jehova Mungu wetu na Baba yetu, ninaomba utusaidie sasa Bwana, tunapoenda kujifunza mahali hapa yale ambayo wewe unataka sisi tuyafanye, yale ambayo wewe umetuagiza tuyafanye, yale ambayo wewe uliyaishi na unataka sisi tuyaishi, ili tuweze kukidhi vigezo na masharti ya kuwa mali yako na hatimaye kuurithi ufalme wako. Mungu wetu na Baba yetu, tusaidie ufahamu wetu, tusaidie mioyo yetu, tusaidie uelewa wetu, tupate kuelewa, tupate kuenenda kama vile wewe unavyotaka, tupate kujitambua na kujua unataka nini, hautaki nini, tuache nini, tufanye nini, tukufuate wewe kama ulivyosema, nira yako ni laini, mzigo wako ni mwepesi. Mungu wetu na Baba yetu, tusaidie, tunaomba neema yako kuu ya Roho Mtakatifu isitupungukie, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hakika hatuwezi kukupendeza Mungu, kwa sababu kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Hatuwezi kukupendeza Mungu bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunakupa access, tunakupa uhalali wa kila kitu chetu. Tawala akili zetu, fahamu wetu, tawala tabia zetu, tawala kila kitu chetu, kila kitu chetu Jehova, familia zetu, tawala biashara zetu, kazi zetu, tawala mipango yetu, maono yetu, tawala kila kitu. Roho Mtakatifu tusaidie. Tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie Roho Mtakatifu. Hatuwezi bila wewe, hatujawahi weza na hatutoka hatuweze. Mungu wetu na Baba yetu, nakukabidhi na hata hii live mikononi mwako Mungu Mfalme. Naomba Roho Mtakatifu nitumie mimi kama chombo tu, kama chombo Jehova. Roho Mtakatifu sema na kanisa lako. Roho Mtakatifu tukumbushe, tufundishe. Roho Mtakatifu tusaidie katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, maana hakika hatuwezi hata sekunde moja bila wewe na hatuwezi kumpendeza Mungu bila wewe. Roho Mtakatifu tusaidie, neno hili tutakalolisikia mahali hapa lisipotee hata tone. Kila neno litakalosikiwa kwa mtu wa aina yoyote likawe ni mbegu. Roho Mtakatifu ukalifuatilie popote litakaposikiwa neno hili, ukalimwagilie, ukalichipushe, hatimaye likamee na kuzaa matunda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaendelea na somo letu la kuishi kama vile Yesu anavyotaka, kama vile Yesu alivyotuagiza. Lakini tukavichambua vipengele tofauti tofauti. Tukaanza kipengele cha kwanza ambacho tulijifunza masharti na kanuni za kuwa Mkristo. Tukaja kipengele cha pili ambacho ndio tuko nacho saizi, ni katika amri za Mungu. Yaani baada ya kuwa tumemaliza vile vigezo na masharti vya kuwa Mkristo, kwenye hicho kigezo namba 4 sasa ambacho ni cha kuishi kama Yesu alivyoagiza. Sasa ndo tunajifunza sasa Yesu ameagiza nini. Tumeanza na amri kuu ambazo Yesu alitufundisha kwa mujibu wa Yesu, kwa mujibu wa Biblia. Amri alizozifundisha Yesu kuu ni mbili tu. Namba 1, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Na amri ya pili ni umpende jirani yako kama nafsi yako. Na akasema kwamba Torati na manabii vyote vimetimilika katika hizi amri mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe.
Lakini tukaona tukiishia tu kusema amri ni kuu hizi mbili, ya umpende Bwana Mungu wako na umpende jirani yako kama nafsi yako, kuna watu watasema kumbe Yesu alisema hayo tu. Ndio maana tumeamua kuendelea sasa na mafundisho hayo mengine ambayo Yesu alikuwa anazichambua sasa zile zile amri ambazo zipo kwenye Torati, akawa anazizungumzia na huku kwenye Agano Jipya kwamba zinaendeleaje na zinakaaje na zilikuwa zinamaanisha nini, lakini watu pia wakazigeuza na wanafanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nikaendelea kuzichambua kidogo kidogo, kwa sababu point ni kwamba tujifunze, yani Yesu yeye alisema nini, anataka tufanye nini. Hicho hicho kidogo unachokishika hicho kifanyie kazi. Hicho hicho kifanyie kazi. Anza na hicho, huku unaendelea kujifunza na vingine, na kadri unavyoendelea kujifunza ndivyo unavyoendelea kushika hayo maneno na kuyafanyia kazi. Tusio wasikiaji tu wa neno, bali watendaji wa neno. Ulimwengu wa roho ni halisi kabisa. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Hii ni kwa mujibu wa Yesu kabisa. Yesu amezungumza mambo mengi sana ya kwamba maisha tunayoyaishi hatuyaishi mwilini, tunayaishi rohoni. Rohoni katufafanulia sana. Maandiko yake mengi, yani 95% ya mafundisho yake ni ya kutuambia kwamba tunaishi rohoni, sio mwilini, na inatakiwa tuishi rohoni, halafu mambo yathibitike mwilini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndio maana kwa mujibu wa Yesu dhambi sio kitendo. Maana anatuonyesha kabisa kwamba sisi tunaishi ulimwengu wa roho, kwamba ulimwengu wa roho utaoperate kwako, utafanya kazi kwako kulingana na yale unayoyawaza moyoni mwako, ambapo hakuna aliyekuona, hakuna aliyesikia, hakuna aliyeelewa, lakini mambo ya ulimwengu wa roho yataendana na yale uliyoyawaza ukiwa chumbani kwako mwenyewe peke yako. Maana yake ni nini? Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini sana, tuishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu ili tuweze kupata faida za Ukristo wetu na hatimaye tupate kuurithi ufalme wa huyu Yesu Baba yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Leo tutaenda kuangalia amri nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Amen, amen, amen. Amen. Leo tutaenda kuangalia amri nyingine tena kwa mujibu wa Torati. Shika siku ya Bwana na uitakase. Kwa mujibu wa Torati hii amri inasema shika siku ya Bwana na uitakase, maana yake Sabato. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu Bwana na uitakase. Amen, amen, amen. Maana yake ni Sabato. Sasa tutaenda kuangalia leo Yesu alizungumza nini kuhusu siku ya Sabato. Maswali yamekuwa mengi kwa Wakristo wengi. Kwa nini nimerudi kwenye msingi kabisa huku? Kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu mmoja ambaye najifunza sana huko mtaani. Watu wengi wanapata maswali mengi ambayo yanawatoa kwa Kristo, yanawatoa sasa kwenye reli, yanawapeleka nyuma sasa, yanaenda kuwafanya waamini vitu ambavyo hata havipo na hata havina msingi kwa kifupi, kwa mujibu wa Yesu, kwa mujibu wa neno. Wanatoka sasa kwenye neno na kwenda kurudi sasa nyuma na kuanza kuamini vitu ambavyo havina msingi kwa mujibu wa Yesu na havina mantiki, kwa sababu tu ya maswali machache wanakutana nayo barabarani ambayo wanakosa majibu ya kuyajibu, na hasa ni kutokana na uvivu wa kusoma Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tusiposoma neno la Mungu hatuwezi kuifahamu kweli. Na tusipoifahamu hiyo kweli, wakija hao walioshika maandiko ambao wanakuja tu na maandiko bila hata kuelewa yanamaanisha nini na kuwaje, anakuja anampa mtu maswali ambayo ye mwenyewe huyu kwa sababu hasomi maandiko hayo hayo, ye mwenyewe hayasomi sasa, kwa hiyo hana namna ya kujibu. Wanajikuta sasa anatoka kwa Kristo kwa sababu ya kukosa uelewa.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukweli ni kwamba kutokuelewa jambo hakutakuondolea kwamba eti wewe unastahili haki kwa sababu ya kutokuelewa jambo. Kwa hiyo utoke kwa Kristo kwa sababu ya kutokufahamu tu maandiko, hapana. Ndio maana tunakuletea sasa maandiko tukusaidie kwamba hata ukikutana na maswali huko mtaani uwe una majibu ya kuwajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Maswali haya hata mimi nimekutana nayo baadhi. Kwa mfano, mtu mmoja akaniuliza, Rozi, kwa nini mnasali siku ya Jumapili wakati imeandikwa tu kwenye Biblia kwamba watu wasali siku ya Sabato? Na kwa nini sasa nyinyi Wakristo mnasema nyinyi mnasali Jumapili? Ina maana nyinyi hamuitii Biblia. Swali la kwanza hilo. Mwingine akaja tena, kwa nini nyinyi mnasema nyinyi ni Wakristo? Mbona Yesu mwenyewe alivyokuja hakuwa Mkristo na wala hata hajawahi yani hakukuta huo Ukristo, hakukuwa na Ukristo. Ni maswali ya kawaida sana na ni maswali ya kitoto sana. Na mwingine tena akaniuliza, sasa mbona nyinyi mnasema tarehe 25 ndo Christmas? Mnajuaje kama Yesu alizaliwa hiyo tarehe 25? Na mwingine tena yaani unajua maswali ambayo hayana kichwa wala miguu. Lakini ili tuweze kuwasaidia na hawa wachanga ambao wanakutana na maswali haya barabarani wasioweza kujibu haya maswali, ambayo ni maswali ambayo yako straight, yani maswali ambayo yako straight kabisa. Majibu yake yani unampa tu jibu moja tu. Ehe, swali jingine tena, kwa nini nyinyi Wakristo mnakula nguruwe? Mbona imeandikwa msile nguruwe? Msile sijui na wenye waliopasuka sijui miguu sijui ambao wana sijui manini sijui. Kwa kweli ni mambo ni mengi. Lakini yote hii ni kwa sababu ya kutokusoma neno. Yesu yote haya ameyaweka wazi, ameyamaliza. Yesu ameyamaliza yote haya maswali yote haya, yani kwa mtu ambaye anasoma neno, maswali kama haya hayapo kwenye akili yake, kwa sababu majibu yote Yesu ameyajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Habari ya kwamba kwa nini nyinyi Wakristo mnajiita Wakristo, mbona Yesu yeye hakuikuta dini ya Kikristo na hivi, ni jibu rahisi tu kwamba Yesu yeye sio Mkristo, hajawahi kuwa Mkristo na hatokaa awe Mkristo, kwa sababu yeye Yesu ndiye Kristo. Sisi ni Wakristo kwa sababu ni wafuasi wa huyo Kristo. Kwa hiyo sisi ndiyo Wakristo kwa sababu sisi tunamfuata Yesu huyo Kristo, tunaishi kama anavyotaka huyo Kristo. Yaani sisi ni wafuasi, ni wafuasi, ni wafuasi wa huyo Kristo. Ndiyo maana tunaitwa Wakristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Swali la pili, kwa nini mnasali Jumapili? Tunasali Jumapili Bwana Yesu atukuzwe. Tunasali Jumapili tukiwa tunajua kabisa na tukiwa tuna akili timamu kwamba Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Tunajua. Sio kwamba kuna watu wengine kwa sababu ya kutokujua anaanza kubambikiza bambikiza, kutafutiza tafutiza mpaka Jumapili ionekane Jumamosi. Mpaka Jumapili ionekane siku ya saba. Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Na tunaabudu siku ya kwanza ya juma kwa sababu tunautangazia ulimwengu na dunia yote kwa ujumla kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyeacha enzi na mamlaka yake mbinguni, akaja duniani kama mwanadamu, akaishi kama mwanadamu, akafa na kuteseka kama mwanadamu, lakini baada ya kufa kuzimu haikumuweza, kuzimu haikuweza kumshika, hatimaye alifufuka, na alifufuka siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo hiyo siku ya Jumapili, sisi kila Jumapili tunautukuza ufufuko wa Yesu Kristo. Tunautangazia ulimwengu kwamba Yesu alifufuka. Tunawaambia watu na dunia nzima kwa ujumla kwamba Yesu hakuishia kaburini, alifufuka. Na ndiyo maana ni siku tumeifanya special kwa ajili ya kuutukuza ufufuko wa Kristo, uweza na nguvu na mamlaka Iliyopo katika huyu Mungu wetu, kwamba aliweza kumfufua Kristo kutoka katika wafu, kwamba Kristo hakuweza kubaki kaburini, kwamba mauti na kuzimu havikumuweza. Alienda kanyang'anya funguo za mamlaka huko kuzimu, akaja duniani akafufuka akiwa shujaa na nguvu tele, akiwa amepewa mamlaka yote ya mbinguni, duniani na kuzimu. Tunautangazia ulimwengu. Kwa hiyo kila inapoitwa Jumapili, Mkristo unapoenda kanisani, nenda kwa kifua mbele kwamba tunautangazia ulimwengu na dunia nzima kwa ujumla kwamba Yesu Kristo alifufuka kwa uweza na nguvu, kwamba mamlaka, enzi na vyote akakabidhiwa yeye baada ya kushinda kifo na mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo hilo ndio swali letu, kwa nini siku ya Jumapili kwetu ni siku special, na ni special kweli kweli, kwa sababu ni siku aliyofufuka Bwana wa mabwana, mwamba wa miamba, aliyeenda kuzimu akanyang'anya funguo za mamlaka huko, akatoka kutoka kwenye mauti akaja kwenye uzima, yu hai milele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Swali jingine tena. Maswali ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Yote haya Yesu ameyajibu, na yote tutatoa maandiko. Tuna maandiko. Habari ya kwa nini mnakula nguruwe? Tutakula nguruwe hata mijusi tukitaka. Yaani kwenye kula umeambiwa ule chochote kama hakikudhuru, kwa sababu Yesu anasema kimuingiacho mtu hakiwezi kumtia unajisi, bali ni kile kimtokacho. Kimuingiacho mtu hakiwezi kumtia unajisi, bali ni kile kimtokacho. Bwana Yesu apewe sifa. Na kimtokacho ni nini? Mawazo mabaya, fikra mbaya, hivi na hivi. Yaani na maana Yesu anatuthibitishia kabisa kwamba tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika, ulimwengu wa mwili. Tunaishi ulimwengu wa roho. Kile kitunda utakachokishika, kile kiembe utakachokishika, eti kwa sababu eti ni kinajisi, yaani kile kiembe hakikupunguzii kitu wewe, wala hata hakikuongezei kitu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ukikikula hicho kinaenda tumboni, kinasagika, kinaenda chooni, kwa mujibu wa Yesu. Sio mimi nimesema, kwa mujibu wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu mwana wa Mungu, wewe usihangaike huko mtaani, watu wanakupa maswali ya ajabu mpaka unaamua kutoka kwa Kristo na kuona kama utafikiri kama umepotea na kuona kama utafikiri sijui kama hivi, kwa sababu tu ya kutokusoma neno. Ndio maana tunakuja hapa tunakusaidia. Na hata kama ukiwa una maswali unakumbana nayo huko mtaani, swali la aina yoyote, kuna namba tumeziweka hapo kwenye hizo video zilizotangulia, tafuta namba. Wewe tuulize, tutakupa. Hata kwenye hii live andika swali la aina yoyote linalohusiana na Biblia ambalo wewe unakutana nalo mtaani huko hulielewi. Wewe tuulize, kwa neema ya Kristo utapewa majibu yake. Roho Mtakatifu atakupa majibu, Roho Mtakatifu atakusaidia, utaelewa na utafahamu, na hatimaye utaiona thamani ya huo Ukristo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Leo tunaenda kwenye shika siku ya Sabato na uitakase. Yesu amesema nini katika hii? Nitaenda moja kwa moja kwenye maandiko. Bwana Yesu apewe sifa kulingana na muda. Nitaanza na Mathayo 12:1-8. Na nina maandiko mengi na inabidi Mungu anisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, tuyasome yote haya, tuyaweke hewani yote. Tutumie muda mwingi kwenye maandiko kwa sababu tunakutana na ndugu zetu ambao wanayajua sana maandiko. Kwa hiyo tuwape na maandiko pia ili waweze kuona kwamba kumbe Yesu alisema, kumbe Yesu alifanya hivi, kumbe Yesu alimaanisha hivi. Yaani Yesu anachotaka, Sabato si mtu awe mtumwa. Sabato ilitengeneza kwa ajili ya mwanadamu, sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Yaani Sabato sio mwanadamu ndo uitumikie, uwe mtumwa wa hiyo Sabato, bali Sabato ilitengenezwa kwa ajili ya mwanadamu ili apate kuweza kutenda mambo mema, ampendeze Mungu, amfurahishe Mungu, atafute, yani atumie muda wake mwingi kwa ajili ya kufanya mambo ya kumpendeza Mungu, sio awe mtumwa sasa wa hiyo Sabato. Ndio maana Yesu akasema Yeye ndiye Bwana wa Sabato. Na ukijua angalia kwenye maandiko mengine anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yaani yeye Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Yeye Yesu ndio pumziko halisi. Yeye Yesu ndio burudiko halisi. Yesu ndio pumziko. Yesu ndiye pumziko halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Amen. Tutaanza na Mathayo 12 mstari wa kwanza hadi wa 8. Mathayo 12 mstari wa kwanza hadi wa 8, neno la Mungu linasema: Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato. Wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenzie ila kwa makuhani peke yao. Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu wasio na hatia. Kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Tutaenda kuangalia andiko jingine tena. Nitaenda na Marko 2:23 hadi 28. Marko 2:23 hadi 28. Marko 3:1 hadi 7. Marko 3:1 hadi 7. Hii Marko 2:23 hadi 28 inazungumzia hiyo hiyo ya Mathayo 12:1 hadi 8 ya wanafunzi wake walipokuwa wamevunja masuke na Yesu akawaambia yeye ndiye Bwana wa Sabato. Tunakuja Marko 3:1 hadi 7, neno la Mungu linasema, akaingia tena katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato apate kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mwenye mkono, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyoosha mkono wake ukawa mzima. Mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherode jinsi ya kumwangamiza. Naye Yesu akajitenga yeye na wanafunzi wake, akaenda baharini. Mkutano mkuu ukamfuata kutoka Galilaya na Uyahudi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Marko 3:1 hadi 7. Tunaona hapa Yesu alipokuwa ameingia kwenye sinagogi akakutana na mtu mwenye mkono uliopooza. Watu wote wakawa wamekaa kuona Yesu atafanya nini. Yesu alikuwa anayafanya haya, alikuwa anataka kuwafafanulisha watu, kuwafungua watu akili na ufahamu. Kama vile yeye alivyosema amekuja kuikamilisha Torati, sio kuitangua. Yaani vile vitu ambavyo vilivyokuwa ambavyo si sahihi amekuja kuvifanya sahihi. Vile vitu ambavyo vilikuwa si vya msingi sana kulingana na ugumu wa mioyo yao, kulingana na mazingira yao wakati ule wa kina Musa, amekuja kuweka mambo yawe sahihi. Kwamba siku ya Sabato sio siku ya kukufanya wewe uwe mtumwa. Wewe sio mtumwa wa Sabato, bali Sabato ni kwa ajili ya mwanadamu. Siku ya Sabato ni siku ya kutenda mema.
Sio ushindwe kupika au ushindwe kula. Anasema babangu anafanya kazi hata leo, hata mimi nafanya kazi. Yaani Yesu anachokitaka upumzike kwake. Upate burudiko la nafsi na pumziko kwake. Usiwe mtumwa. Usiishi kitumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani usiishi kwa kupokea mapokeo tu, kwa kuishi kwa mapokeo, kwa kuishi kama mtumwa. Hicho Yesu ndo asichokitaka. Anasema mwana wa Adamu akiwaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Kwa hiyo hii siku ya Sabato, wala watu wasikutishe wewe kama Mkristo kwamba kwa nini haushiki Sabato, wewe hautendi kama Yesu anavyosema. Yesu anasema yeye ndiye Bwana wa Sabato. Yeye ndiyo pumziko la kweli. Yeye ndiye pumziko halisi. Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Nina maandiko mengi, nina Mathayo 12:10 hadi 14, nina Marko 2:23 hadi 28, nina Luka 6:5 hadi 11, nina Luka 6 tena 10 hadi 16. Nitaisoma hii katika jina la Yesu. Luka 6:10 hadi 16. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Luka 6:10 hadi 16. Nitaanza na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, ndipo Yesu akawaambia, na wauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au mabaya, au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakashauriana wamtendeje Yesu, kwamba huyu Yesu mbona anafanya vitu ambavyo tofauti kabisa na siku ya Sabato, kwamba huyu Yesu mbona anavunja kabisa Sabato, mbona afanye kama Musa alivyotuagiza, mbona Musa alisema hivi, Yesu anafanya hivi, mbona Musa alisema tufanye hivi afu Yesu anafanya hivi. Yesu ndio njia, kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yake. Utayashika ya Musa ambaye hana mbingu ya kukupeleka, au utayashika ya Yesu mwenye mbingu yake? Yeye ndo ana mbingu, anaimiliki mbingu, na yeye ndiyo njia, kweli na uzima, na mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yake yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa uchaguzi ni wako. Utashika ya Musa ambaye hana mbingu. Musa hana mbingu. Musa mwenyewe yupo kwenye mbingu ya Yesu. Musa alifanya yote kwa maelekezo, kwa kanuni walizozipokea kutoka kwa Mungu, ambayo na Yesu akiwemo kwenye hiyo program. Umeona? Na alipokuja Yesu amekuja kukamilisha sasa yale mapungufu, kwa sababu kumbuka, wakati wana wa Israeli wanaishi hakukuwa na neema kama tulionayo sisi, neema ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kwa sheria na kanuni, yani ni sheria tu. Na ndio maana ilikuwa ukivunja sheria moja umevunja sheria zote. Lakini alipokuja huyu Yesu, baada ya kutununua kwa damu yake ya thamani, baada ya kumwaga damu na kufa pale msalabani na hatimaye kufufuka, sisi tupo kwenye ulimwengu mwingine wa neema. Sisi hatuishi kwa sheria. Na ndio maana Yesu mwenyewe anasema, maandiko yanasema, wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Yesu anasema kilichozaliwa kwa Roho ni roho, Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Akija Paulo huko anazungumzia sana kwamba matendo ya sheria hata siku moja hayawezi kumfanya mtu akampendeza Mungu. Na ndio maana Yesu akaona tukirimie zawadi ya huyu Roho Mtakatifu ambao tuweze kuishi naye. Roho Mtakatifu aweze kutusaidia sisi kuishi kama vile yeye anavyotaka. Na ndio maana sisi sasa wa Kristo, sisi watoto wa Yesu, wa Kristo, wafuasi wa Yesu, sisi hatuongozwi kwa sheria, sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana sisi hatuko chini ya sheria ya Musa, bali tupo kwenye chini ya neema ya Kristo. Kwa hiyo tunaishi kulingana na Kristo anavyotuagiza, kwa sababu Kristo aliitimiliza ile torati, yaani aliyatengeneza yale mapungufu akayanyosha huku kwenye baada ya yeye Kristo kuwa amekuja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sisi hatufuati torati kama vile watu wa kale walivyokuwa wanafuata wakati wa Musa. Sisi kwa kifupi hatumfuati Musa. Sisi tunamfuata Kristo, kwa sababu sisi sio wa Musa, sisi ni wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yake. Muamini Yesu, ishi kama Yesu anavyotaka, ili upate kukidhi vigezo na masharti vya kuwa mfuasi wa Yesu na hatimaye kwenda mbinguni. Isije ikawa ni uchungu ukapoteza muda bure, ukataabika sana hapa duniani kwa kufanya mambo mengi, lakini kumbe haujawa halali kwenye ufalme wa huyu Yesu kwa sababu ya kutokuishi na kutenda kama vile Yesu alivyoagiza. Kwa sababu Yesu yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa njia yake. Ni lazima tutii kile Yesu alichokiagiza. Yesu anasema, kwa nini mwaniita Bwana Bwana huku ameyafanya yale niwaagizayo? Na Yesu tena anasema, si kila niambiaye Bwana Bwana ndio atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yule ayatendaye mapenzi ya Baba yangu, bali ni yule alitendaye neno lile ambayo Yesu analisema. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu atusaidie. Roho Mtakatifu atufungue macho. Roho Mtakatifu atufanye tuweze kuelewa kwamba tunatakiwa tuishi kama vile neno lilivyosema, linavyoagiza, kama vile Yesu anavyotaka, ili tuweze kupata uhalali kwenye ufalme wake, kwenye mamlaka yake. Kwa sababu kwa kutii ndio unapata mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ulimwengu wa roho ni halisi. Utakapoamua kuwa yaani tuanzie hivi, kile kitendo cha kumwamini Yesu kwa awamu ya kwanza, leo unamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na umeamua kubatizwa na hivi zile prosesi za mwanzo, pale unapata haki. Unapata haki. Tunahesabiwa haki kwa kifo cha Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai pale Kalvari. Mamlaka tunaipata kwa kulitii neno la Kristo, kwa kuishi kama Yesu alivyoagiza, tunapata mamlaka. Nguvu tunaipata kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kila kitu kina process. Unaweza ukaokoka, uko vizuri, ukawa huombi, hufanyi, ulitii neno, hufanyi hivi, unashinda kanisani, unaimba kwaya, unahubiri injili, unatenda matendo yote mema, lakini hutii neno, lakini huombi, lakini hufanyi hivi. Utakuwa una haki tu, lakini utakuwa huna mamlaka, utakuwa huna nguvu. Utapigwa na kama wapagani, utanyanyaswa kama wapagani, kwa sababu utakuwa haujatambulika. Yaani usahihi kabisa kwamba wewe uko ni wa upande fulani, lakini wa upande fulani sasa, yani kwa mfano ni mtoto wa rais, ni mtoto wa mtu mkubwa, lakini hauna mamlaka yoyote yani katika ule utawala wa yule mtu. Unakuwa ni mtu wa kawaida, yani wa kawaida tu. Unaweza ukaonewa na yoyote, ukafanyiwa chochote, yani utafanyiwa chochote, utaburuzwa vyovyote, utachezewa vyovyote na shetani anavyotaka. Huna mamlaka, huna nguvu, Huna mamlaka, huna nguvu. Ila ukilitii neno la Mungu, ukiishi kama Yesu anavyotaka, automatically unavikwa mamlaka. Kile utakachokitamka kitakuwa, kile utakaloliwaza litakuwa, kile utakalolinena litakuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndio maana hata wakati ule wanafunzi Yesu alipowapa amri wanafunzi wake kwamba waende wakahubiri Injili huko kulia na kushoto, wakafanya watu kuwa wanafunzi wake, wakakutana na mtu ambaye alikuwa na mtoto mwenye pepo aliyokuwa na kifafa. Wakaomba wale wanafunzi na kuomba na kuomba kuombea lile pepo, yule mtoto hakupona. Hakupona. Pepo kifafa yule hakutoka. Wale wazazi wakajiongeza, kabidi waende kwa bwana mkubwa, wakaenda kwa Yesu mwenyewe. Yesu, tumemleta huyu mtoto wetu kwa wanafunzi wako, wameshindwa kumtoa, tunaomba utusaidie. Yesu akasema, nitachukuliana nanyi hata lini, enyi wa imani haba? Lakini baadaye akaongea neno. Kila analoliongea Yesu lizingatie sana. Akasema, kwanza akamkemea yule pepo, akatoka. Halafu akarudi akasema, namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Pigia mstari hapo. Huyu Yesu ambaye aliacha enzi na mamlaka, aliacha utukufu wake mbinguni, alikuwa anakesha mlimani anaomba, alikuwa anafunga, anafunga sana, anaomba sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maisha ni kanuni. Maisha ni kanuni. Usipotii neno, usipotii haya Yesu anayoyasema, utakuwa wa kawaida sana. Ndio maana lazima tujifunze Yesu anataka nini, amesema nini. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu amesema nini? Yesu anataka nini? Kwa hiyo tunazungumzia kuhusu Sabato. Hakuna kitu ambacho tutakipindisha. Tutafanya kama vile Yesu alivyosema ili tuweze kukidhi vigezo na masharti vya kuwa mali yake, vya kuwa wafuasi wake, vya kuirithi mbingu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaendelea na masomo kidogo kwa sababu najua asilimia kubwa hapa nagusa watu wanaofahamu maandiko. Luka 14:1-6. Luka 14:1-6. Ikawa alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia. Na tazama, mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo? Wao wakanyamaza. Akamshika, akamponya, akamruhusu aende zake. Akawaambia, ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani asiyemwopoa mara hiyo siku ya Sabato? Bwana Yesu apewe sifa. Nao hawakuweza kujibu maneno yoyote. Umeona? Yaani Yesu alikuwa anajitahidi kuwafundisha kwa matendo kwamba msiwe watu wa sheria, msiwe watu wa vitu ambavyo havikuongezei wala havikupunguzii. Fanya neno, yani liishi neno, liishi neno. Fanya kitu ambacho kitakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini habari ya siku hii, nisifanye hivi, nisifanye hivi, nisiende hapa, isiende pale, halafu ufanye yale ambayo Yesu amekuagiza, haitakusaidia kitu my dear friend. Haitakusaidia kitu. Ufalme wa mbinguni ni halisi. Yaani ulimwengu wa roho ni halisi kabisa, sio vitu vya kufikirika. Kama unataka kwenda mbinguni, Yesu ndio njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yake. Muamini yeye, ishi kama yeye anavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio maana Yesu akasema, itafika wakati mimi nawaambia hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala katika mlima ule, maana Baba anataka wamwabuduo halisi, wamwabudu katika roho na kweli. Roho na kweli. Roho na kweli. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Watakao mwabudu Baba wamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Sio siku, sio hivi, sio hivi. No. Tusiishi kama watumwa. Kristo ametubebea mizigo yote. Yeye ndiyo pumziko halisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Na kwa kuthibitisha hili nitaenda kusoma andiko lingine. Niende Yohana 5. Yohana 5. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Nitasoma Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka 19. Ni parefu kidogo, lakini hapa nataka watu wapate kuelewa kitu. Nasoma katika jina la Yesu. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Ilikuwa siku ya Sabato. Yesu anamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Kitu ambacho kilikuwa si halali kwa wakati wa Musa kujitwika godoro kuenda. Kama ilivyo kwenye Sabato tunavyojua, si halali hata kupika, kuchota maji, kufanya hivi siku ya Sabato. Lakini Yesu alikuja kuwaonyesha kwamba yeye hakumaanisha kupumzika kwa staili hiyo, kwamba watu wafanye hivyo. Alipokuja kwenye kuthibiti, kwenye kuitimiliza Torati, sasa huyu Yesu, yeye anataka yeye Yesu awe ndo pumziko halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Naye ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu alimkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Yesu huyo akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, alijifanya sawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, amin amin nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analifanya, kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Kwa hiyo Mkristo unayopata maswali huko mtaani, mbona usali siku ya Sabato? Mbona siku ya Sabato unafanya kazi? Mbona siku ya Sabato unafanya hivi? Jibu ni simple tu, Yesu ndio Bwana wa Sabato. Yeye ndio pumziko halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ndio pumziko halisi. Na Yesu anasema Baba anafanya kazi hata sasa. Kwa hiyo hakumaanisha kupumzika kwamba mtu ndio usifanye kazi, usifanye chochote. Kwa wakati ule wa Musa ilikuwa hivyo, lakini alipokuja huyu Yesu mwenye mbingu yake. Kwa hiyo mtu asikutaabishe, asikutaabishe mwana wa Mungu, asikutaabishe kwamba wewe hautaenda mbinguni kwa sababu haushiki Sabato. Mwambie hakika mimi sio wa Sabato, kwa sababu Yesu ndio Bwana wa Sabato. Mwambie mimi ni mali ya Yesu, ambaye yeye Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiangamizwe kwa kukosa maarifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe milele. Amen, amen. Amina. Tunaendelea. Nitasoma andiko, nakaribia kumaliza. Maandiko ni mengi sana. Maandiko ni mengi sana. Nitasoma Yohana 4:20-26. Yohana 4:20-26. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, mimi ndiye ninayesema. Nitaanzia juu kidogo. Oh, yes, 20, okay. 20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, hii ni habari ya yule mwanamke Msamaria ambaye alikuwa amekaa pale kwenye kile kisima cha kutekea maji. Kwa hiyo ilikuwa ni mawasiliano, ilikuwa ni maongezi kati ya Yesu na yule mwanamke Msamaria. Yesu alikuwa anaongea na yule mwanamke, akamuelezea, akampa unabii wa maisha yake. Alipompa unabii wa maisha yake, huku juu ni mbali sana, kwa hiyo ninafupisha kwa sababu ya muda. Unajua tuko live, ni online, ni mambo ya data kwa watumiaji, kwa watakao kuwa wanafungua video. Mimi kwangu sio shida, lakini kwa watakao kufungua video itakuwa ni ndefu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ninakata mahali ambapo pana umuhimu. Nitaanzia mstari wa 20. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Bwana Yesu apewe sifa. Pointi yangu ya kusoma hapa ni katika mstari hasa wa 24 na mstari wa 23 na 24. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi, wanaomwabudu halisi huyu Mungu hawatamwabudu, yani wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Yani hawatamwabudu Yerusalemu wala katika mlima ule, wala sijui kwa kugeukia kulia huku ndo ambako Mungu ndo anapatikana, sijui kwa kugeukia kushoto huku ndo kwenye dirisha, sijui la wapi. Ipo hiyo. Wanaomwabudu Baba watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa sababu Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Naenda chapchapu, naenda kumalizia. Nakuja sasa hapa kwenye mambo naunganisha, nimeunganisha kwenye Sabato kwa sababu kwenye Sabato huku ndo kuna maswali mengi. Watu wanapouliza maswali ya Sabato wanaulizwa na maswali ya vyakula. Kwa nini mnakula nguruwe? Kwa nini mnakula hiki? Kwa nini mnakula kile? Sasa nina maandiko hapa ya kuweza kuwasaidia ili hata kama ukikutana na mtu anayekupa swali kama hilo, unakuwa unaweza kumpa maandiko kwamba Yesu amesemaje katika kuhusu vyakula. Yeye anasema hana shida kwenye swala la chakula, wewe unaweza ukala lolote unalolitaka wewe kula. Yeye kwake alimpi tabu kwenye ufalme wake. Lakini asichokitaka yeye ni yanayotoka ndani ya moyo wako, ambao ni mawazo mabaya, fikra mbaya, uadui, chuki, zinaa na makolokolo yote ambayo yanatoka ndani ya moyo. Hayo ndio Yesu hayataki. Lakini habari ya kwamba umekula nini, sijui umekula nguruwe, sijui umekula mjusi, sijui umekula sijui kobe, sijui umekula chula, hayo yeye hayamuhusu. Wewe kula unachokitaka. Hayo anasema Yesu kwa mujibu wake, kwa sababu yeye ndio mwenye mbingu Na yeye ndio njia, kweli na uzima. Kwa hiyo tunafanya kama vile anachokisema. Sasa yeye mwenye mbingu yake anasema mimi kwenye mbingu yangu kwa safari, kwa habari ya kufika kwangu mbinguni, habari ya chakula kwangu haina shida. Kula unachoona wewe kinafaa, kitakachokufaa kama akikuzuru wewe kulingana na mwili wako wewe, kama hakina shida na madhara yoyote na tumbo lako wewe fukia, maana hicho kikiingia tumboni kinaenda chooni. Msihangaike na vitu ambavyo havina maana, ndo point. Yaani msijishughulishe na kuhangaika sijui na wenye nini wanasema magamba, sijui mapalale, sijui magume miguu, sijui iliyopasuka, sijui wenye kuchewa. Achana na hayo. Yesu kwenye mbingu yake anasema hayo kwake hayana msingi. Yaani haya kwake hayamuongezei wala hayampunguzii. Yaani wewe fanya kile anachokisema kwamba achana na mambo machafu yanayotoka moyoni mwako. Unaona jinsi Yesu alivyotuthibitishia kwa uhalisia kwamba tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Dhambi kwa mujibu wa Yesu au kosa kwa mujibu wa Yesu sio kitendo. Ni wazo lako lile unaloliwaza ndani, nia yako ile ya ndani ndiyo kosa na ndio litakalo kupatia adhabu kwa mujibu wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ina maana tuweke safi nia zetu, mawazo yetu, fikra zetu, vyote vimwelekee Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuhusu chakula, hii ninatoa msaada kwa wale ambao wanapata maswali kama hayo barabarani alafu hawana namna ya kuwajibu hao wanaowapa hayo maswali. Na maandiko kama matatu hivi ya chapchapu yani. Alafu kuna mengi, hata Paulo amezungumza sana kuhusu chakula, amezungumza sana kwenye Warumi huko, Warumi 14 na kuendelea, amezungumza sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mathayo 15:1 hadi 4. Tasoma Mathayo 15. Mathayo 15 mstari wa kwanza hadi wa 14. Bwana Yesu apewe sifa. Nitasoma katika jina la Yesu. Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu akisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee, kwa maana hawanawi mikono walapo chakula? Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huyahalifu amri ya Mungu kwa amri ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, muheshimu babako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimuheshimu baba yake au mama yake, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Basi Petro akajibu akamwambia, tueleze nini maana mfano huu? Bwana Yesu apewe sifa. Nitaendelea 15 hadi 20. Sasa Yesu anatoa ufafanuzi wa hicho alichowaambia huko juu kwamba sio kila kimuingiacho mtu, sio kimuingiacho mtu ndio kimtiacho mtu unajisi. Mstari wa 16, Yesu akasema, hata sasa ninyi nanyi mngali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Nasoma Marko 7:14 hadi 23. Marko 7:14 hadi 23. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Akawaita makutano tena akawaambia, hii ni Marko 7:14 mpaka 23. Akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie. Hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili, hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi? Kwa sababu hakimuingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Yesu alivitakasa vyakula vyote. Mwanawane, ukitaka kula mjusi wewe tu, ukitaka kula chochote wewe tu, ukitaka kufanya chochote wewe tu. Kula hakumtii mtu unajisi. Kwa jina la Yesu elewa. Mwenye kusikia na asikie, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo machafu. Hicho ndio Yesu alichokikataa. Lakini habari ya kula, wewe mtu asikutoe kwa Yesu kwa sababu usijui unakula hiki unakula kile, asikutaabishe. Tena mwambie usinitaabishe. Mwenye mbingu yake amesema hakinitii unajisi, kwa sababu hakiingii moyoni, kinaingia tumboni, kisha kinaenda wapi? Chooni. Hadithi imeishia hapo. Usinitaabishe. Siwatoe watu kwa Yesu kwa maandiko ambayo hayana msingi, kwa vitu ambavyo havina msingi. Mwenye mbingu yake amesema kiingiacho tumboni hakimtii mtu unajisi. Kiingiacho tumboni, chochote kile unachoweza kula wewe, yaani unachojisikia tu wewe kula, hakikutii unajisi, bali kikutokacho. Kuwa makini, bali kikutokacho. Ulimwengu wa roho ni halisi. Tunaishi ulimwengu wa roho unaothibitika ulimwengu wa mwili. Naendelea mstari wa 20, anasema, akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kimtokacho mtu ndicho kimtiacho mtu unajisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, ambacho kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Akasema kimtiacho mtu unajisi, kimtiacho mtu unajisi, kile kinachomtoka ndicho akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana mstari wa 21, ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Tutaishia hapa na andiko la mwisho la nyongeza utaenda kusoma mwenyewe, Warumi 14:1 hadi 23. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nimewapa majibu mawili ya msingi. Majibu ya wawili ya msingi tunayokutana nayo kwa ndugu zetu. Kwa nini hatushiki Sabato? Kwa nini tunakula chochote? Majibu ya msingi tumeyapata hapo. Mwenye mbingu yake Yesu tunayemfuata sisi. Sisi hatumfuati Musa, wala hatujifunzi kwa Musa, wala hatumfuati Musa, hana mbingu ya kutupeleka. Tutasoma vitabu vya Musa tukiwa tunamtafuta Kristo ndani ya vile vitabu vya Musa. Lakini sio tusome vile vitabu vya Musa tuishie huko. Tunasoma vitabu vya Musa, tunasoma vitabu vya Torati, tunasoma vitabu vyote tukiwa tunatafuta katika hivyo vitabu Kristo amefunuliwaje huko, na Kristo alionekanaje, na Kristo anataka nini.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana sisi ni wafuasi wa Kristo. Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa njia yake. Muamini Yesu, mtii Yesu, ishi kama Yesu anavyotaka, ili upate kukidhi vigezo na masharti vya kuwa mfuasi wake, upate kukidhi vigezo na masharti vya kuwa mali yake, upate kukidhi vigezo na masharti vya kuwa milki yake, upate kukidhi vigezo na masharti vya kuingia katika ufalme wake. Bwana Yesu awabariki sana. Naomba nimshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Baba kwa ajili ya somo hili zuri ambayo Mungu umetukumbusha kwamba hakika umesema tujifunze kwako, kwa maana wewe ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Unasema kwa sababu nira yako ni laini na mzigo wako ni mwepesi. Unasema tujifunze kwako Jehova, tujivike nira yako, kwa kuwa nira yako ni laini na mzigo wako ni mwepesi. Wewe ndio pumziko halisi, kama ulivyosema katika Mathayo 7, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, kwa sababu wewe ndiwe pumziko halisi. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru na kukutukuza. Tunasema asante kwa wema wako na fadhili zako. Tunasema asante Mungu mtakatifu kwa kuamua kuwa burudiko la nafsi kwenye mioyo yetu, kama ulivyosema tena kwenye neno lako kwamba wewe mwana wa Adamu ukituweka huru na sisi tutakuwa huru kweli kweli, na unasema neno lako ndiyo hiyo kweli. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu mtakatifu, asante kwa kutufunulia hiyo kweli ambayo ndiyo neno lako Jehova. Ninaomba hii neno lako kalipande ndani ya mioyo yetu, likaweke mizizi, likadumu kwenye mioyo yetu, likakue Mungu mtakatifu. Roho Mtakatifu kalimwagilie, hatimaye likazae matunda, hatimaye tukawe vile ambavyo Yesu unataka tuwe, tukaishi kama vile Yesu unavyotaka. Tusaidie Roho Mtakatifu, hatuwezi hata sekunde moja bila wewe. Usitupungukie wala usituache. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninakabidhi kila msikilizaji atakayesikiliza hili neno. Hili neno likawe ni mbegu kwenye maisha yake. Hili neno likawe ni chachu kwenye maisha yake. Yaani likamsaidie Mungu Mtakatifu. Roho Mtakatifu usiliache, ukalifuatilie kila pembe, hata lisipotee hata tone, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ukalimwagilie, ukalichipushe, hatimaye likaweze kuzaa matunda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Amen, amen. Barikiwe sana, tuonane kwenye live.